Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mratibu wa dawati la ukimwi kanisa la Dayosisi ya Anglikana Mkunazini Unguja, mkoa wa Mjini, wilaya ya Magharibi A, Priscilla Tayari amewataka watoto kutojihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Akitoa kauli hiyo ofisini kwake Kiungani, wilaya ya Magharibi B Unguja, na kusema kuwa kutokana na watoto kuweza kujihusisha na mapenzi kupelekea kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Katika mradi huu wa STI tunalenga masuala mawili, priority mbili. Moja ni kuhamasisha wanaume kupima pamoja na watoto, na ya pili ni haki za watoto. Katika swala hili la tunaanza katika hili masuala ya upimaji, kwa kipindi hiki cha mwaka 2019 2020 tumelenga kufanya shughuli mbili kuu kwa upande wa hiyo priority number 1 ambayo ni kuhamasisha wanaume kupima. Kwanza kutoa elimu kwa viongozi wa dini, ambapo tunalenga kutoa elimu kwa makanisa, yani viongozi wa makanisa wa hapa Zanzibar. Na programu yetu hii itakuwa kwa wilaya ya mjini pamoja na magharibi. Kwa hiyo jingine ambalo tunaweza kufanya ni kuweza kuwa na vituo vya upimaji. Tunategemea kuna kituo kimoja ambapo kitakuwa pale Mkunazini, kituo kingine tunategemea kuwa Darajani, na kituo kingine tunategemea kwa Seweke. Kwa hiyo tutakuwa na vituo kama vitatu ambavyo vitatoa huduma ya upimaji. Na hapo tutawakaribisha watu wote tu waje kuangalia afya zao, wapime, kwa sababu sasa hivi kuna huduma nzuri tu, watu wanaweza kupata dawa, wakatumia. Serikali yetu inatujali kwa sababu inataka watu wake wakae katika afya bora na vitu kama hivyo.
Kwa upande wa watoto alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa sitajihusisha na mambo ya mapenzi wakati wa umri mdogo, kwa sababu ndio ambayo yanapelekea mara nyingi watoto wadogo kupata virusi vya ukimwi, kwa sababu unaweza ukajihusisha na mambo ya mapenzi tena hususani kwa mtu na kwa watu zaidi ya mmoja, hivyo huwezi kujua huyu ana virusi ama je. Na chengine, kufata makundi mabaya. Kuna makundi ya vuta bangi, kuna makundi ambao wanachelewa kurudi kwao, wanatoroka usiku. Kwa hiyo usipojihusisha na makundi kama hayo inaweza kukusababishia hutapata hivyo, ila ukijihusisha utapata virusi vya ukimwi tena kwa njia ya haraka, kwa sababu hasa wavuta bangi wanatumia same injection, yaani wanajichoma sindano wote kwa pamoja, drugs ni wanatumia vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ukifanya hivyo inakupelekea wewe kujihusisha na virusi.
Kwa jina naitwa Dennis Stewart Suri, nasoma kidato cha tatu katika shule ya St. Monica. Nipo hapa mbele yenu kwenda kuongelea jambo kubwa kuhusu maambukizi au athari za ugonjwa wa ukimwi. Kwa hapa Tanzania watoto wengi wanakuwa wanafuata vile, yani wanakuwa wanajihusisha sana, yani kama vile amekufa, wazazi wake wamekufa, alelewi vizuri, yani hana familia, ameachwa na familia yake. Kwa hiyo ndio hapo anafikia hatua ya kwenda kwenye makundi mengine huko sehemu mbalimbali na kwenda kuanza au kutafuta pesa, hana pesa ya kula.
Wale wanaoishi na virusi vya ukimwi na wasioishi na virusi vya ukimwi wanatakiwa kuwaonyesha upendo wale wenye ukimwi na kushare nao katika kazi tofauti tofauti, kuwaonyesha upendo kama wanawapenda wao japokuwa wana maradhi bado, wasiwanyanyapae kwa sababu wao wataona kwa wanyonge.
Aidha, ameitaka jamii kuwa na mwamko wa kujua afya zao na ikigundulikana wana virusi vya ukimwi basi wasiache kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo na sio kutumia dawa za mitishamba.
Sisi kwa upande wa dini hatuwezi kuamini mambo kama hayo. Kuna mambo ya ukimwi wa kupewa na vitu kama hivyo. Hiyo inakuwa ni imani ambayo mtu kajengewa huko, lakini sisi tunaamini kwamba Kama umefanya matendo ambayo sio mazuri na mtu ambaye anaishi na virusi, ama umepata ajali, pengine ndo umepata ajali na mwingine amepata ajali, damu zile zimeingiliana, basi unaweza kupata maambukizi. Lakini mimi nafikiri hawa watu wanaojiaminisha kwamba kuna virusi vya kupewa na nini, waondoe katika akili yao kwamba kuna virusi vya kupewa.
Ili kupata habari muhimu na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment chaneli yetu Ashrali Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.